Hayo kijiri ni kwamba kiongozi wa chama hicho cha ODM Raila Odinga ametakiwa kutangaza msimamo wake rasmi iwapo yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza au upinzani. Baadhi ya wanasiasa wa chama cha Wiper katika kaunti ya Machakos wakiongozwa na naibu gavana Machakos Francis Mwangangi wakizungumza mjini Machakos wamemtaja Raila kama mwanasiasa mcheza kamari na maisha ya Wakenya kuwa kigeugeu kwa masuala muhimu ya kitaifa na kuwasaliti wafuasi wa Azimio. Mwangangi anamtaka Raila Odinga kujiondoa hadharani na kuweka wazi msimamo wake wa kisiasa ndani ya Azimio kufuatia hatua ya wanachama wakuu wa ODM kuteuliwa kama mawaziri.
Either you are in the government fully ama kuwa hapa. Haiwezekani useme umepeana baadhi ya viongozi lakini wewe unataka kuendelea kuwa leader of opposition. You cannot be the leader of opposition and you are at the same time in the government. It's like you are a co-president. Decide na uende na huko. I think it is a lot of betrayal to those who are wale wanaandamana huko nje. Wanaandamana alafu unasikia gai unaamka unapata watu wamekimbia kwa serikali. Hiyo maneno ile tulikuwa tuna ile inafanya hawa wanarika waandamane Gen Z. Part of it is not the question of national government or government of national unity. That was not in the equation.